Jessica. Yaani Jessica mpenzi wangu unadiriki kumleta mtu mzima, yani sio kwamba unanichiti tu. Unaleta mtu mwenye rika la baba yako ndani chumbani kwangu mimi na wewe.
Pumbavu sana wewe.
Kwani wewe ni nani?
Dadi, huyu ndo yule mchumba wangu nilokuambia. Huyu ni babangu baby.
Jessica, usinifanye mimi ni mtoto.
Kijana. Baba yake na huyu binti unamjua?
Mimi baba yake simjui, lakini huwezi ukawa baba yake.
Kumbe wewe ndo unatembea na binti yangu bila kujitambulisha. Alafu unakuja kunifokea kwa binti yangu. Hivi wewe usae mtoto, kuna mtu wao anambonya bonya tu kwa hapo hajatoa hata mahali, utajisikiaje?
Taratibu dadi, unajua wewe una magonjwa.
Bwana nipandisha sukari.
Basi dadi.
Jessica, hebu msinifanye basi mimi ni mtoto. Babako chumbani Jessica. Babako chumbani.
Wewe unataka kunipangia maisha yangu mimi na familia yangu? Au unataka kunipangia namna ya kuishi na binti yangu eti? Unataka kunifundisha malezi? Ukitaka kunifundisha malezi, oa kwanza, sawa? Alafu ndo unipangie. Wewe unanipangia wewe kama nani? Sikutambui hata.
Yaani nisikilize babangu. Nisikilize, sijui mimi wewe ni baba yake, sijui ni nani. Yaani lakini mzee wangu chumbani, yaani hata kama wewe na binti yako kweli chumbani.
Wewe, hebu tupishe kwanza, tuna maongezi ya familia hapa na binti yangu.
Baby, tusubiri tu hapo sebuleni, tuna maongezi na dadi hapo. Tutaongea sawa?
Naondoka lakini huwezi ukawa baba yake.
Kwanza huyu hafai kukuoa, huyu ana adabu, amefika hapa hata hajanisalimia.
Hapana dadi, hana shida huyo, ni vile tu hajakuzoea. Baby, huyu ni baba.
Tupishe basi, tuna maongezi ya familia. Ufanye uoe, sawa?
Natoka lakini sio fair. Naondoka lakini sio sahihi Jessica. Nitalipa.